Tuelekee kaunti nambari 5 sasa. Kila mwaka kaunti ya Lamu huadhimisha sherehe za yoga, mfumo wa mazoezi unaosaidia kuunganisha mwili, akili na roho. Sherehe hizi zinajumuisha mbinu mbalimbali kama vile kupumua, mazoezi na kutafakari. Haya, Abdulrahman Hassan anatuarifu zaidi kutoka Lamu.
Hatha, Vinyasa, Ashtanga na Kundalini. Hizi ni aina za yoga na kila moja ikiwa na mtindo wake wa kipekee na faida zake. Katika bustani ya Banana kijijini Shela, tunakutana na Monica Fauth, mwalimu wa yoga na mwanzilishi wa sherehe hizi kisiwani Amu miaka 10 iliyopita.
And in 2014 we started the first Lamu Yoga Festival. And the first edition we had 108 participants. And 108 participants is a really significant number. So I felt like, wow, I'm supported by the universe. And we continued this festival, and it's now the 10th year. We've been nominated as among the top yoga festivals worldwide, which is really a beautiful achievement with all the people from Lamu Island.
Kutokana na ongezeko la magonjwa ya akili, walimu wa yoga wanaamini kuwa njia moja ya kutatua maradhi haya ni kufanya yoga aina ya Yin Yoga. Kulingana nao, hii inasaidia kupata utulivu wa akili na kupunguza msongo wa mawazo.
To deal with mental health, yoga is just a way of life. I would say spirituality is all about to know art of living. So in Lamu, for the Lamu Yoga Festival, I'm here for that. I've imparted on art of breathing, art of meditation, and art of living, and how you can handle your mind.
Whenever students come, either they said I have high blood pressure or my heart is weak or I can't sleep. So what yoga can help to keep ourselves? If you can give yourself at least 10 to 15 minutes daily, just sit and do a little bit of breathing practice is more than enough for you to do it.
Muzne Rashid, mkazi wa Lamu, anasema kuwa yoga imekuwa na msaada mkubwa kwani imemwondolea maumivu makali ya hedhi.
Mimi kama mwanamke natumia yoga kila mwezi, especially nikifika wakati zangu za hedhi. Kama tunavyojua watu wengine wanapata cramps. Some yoga poses huwa zinasaidia sana wakati wa hedhi na hiyo masuala ya cramps.
Kulingana na bodi ya utalii nchini KTB, sherehe hizi ni mojawapo ya vivutio vya watalii wa kigeni Lamu, jambo linalotarajiwa kuboresha uchumi kwa kiasi kikubwa. Wakazi wengi wanajitokeza kufanya biashara na kuuza bidhaa zao kwa washiriki wa sherehe hizi.
Na tumeona kwamba kwa ishara wageni ni wengi sana. Ukiangalia hizo klasi zote zimejaa, ukiangalia hoteli zote zimejaa. Kwa hivyo yoga ni kivutio kimoja cha utalii ndani ya Lamu County.
Tunashukuru kwa uwepo wa miradi kama hii ya Yoga Festival in Lamu, tumeweza kushirikishwa kama wananchi na leo tumefaidika katika wiki hii nzima, tumepata kuuza bidhaa zetu na pia tumepata kuonekana na watu ambao wametoka nchi tofauti tofauti, wamepata kujua pia kama Kenya kama nchi pia na sisi pia tuko na hamu na uhimizaji wa afya bora na maisha bora.
Wanasema mwenyeji njoo mgeni apone, na ujio wa sherehe hizi katika kisiwa cha Lamu ni mojawapo ya kukuza uchumi wa eneo hili. Abdulrahman Hassan, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.